Matukio ya wizi wa pesa benki yanaonekana kuanza tena. Jana milioni 3.5 ziliibiwa kutoka benki ya Prime, na leo washukiwa watatu waliojaribu kumuibia mteja kutoka benki ya Cooperative katika barabara ya University Way wamenusurika kifo walipokabiliwa na wananchi. Inadaiwa washukiwa walimtegea mteja aliyetoka kutoa fedha benki na kumuibia kabla ya kujaribu kutoroka kwa gari aina ya Voxy.
Officers responded very fast, and when they responded, at that particular moment, they managed to arrest 3 suspects, 2 males and 1 female, who had been badly assaulted by the boda boda team.
Kamsa ya aliyeibiwa hata hivyo ilizaa matunda na washukiwa wakakabiliwa na wanabodaboda kabla ya kuzidiwa nguvu na kupewa kichapo. Polisi waliofika waliutawanya umma uliotaka kuwaua washukiwa. Watatu hao walipelekwa hospitali kabla ya wawili kurejeshwa kituoni Central na mwingine akiendelea na matibabu kutokana na majeraha yake.
Si mtu ako na gari atoke ajifanyie ni guest, atoke akienda kiita nini?
Polisi.
Polisi, eh.
Hayo yakijiri, uchunguzi kuhusiana na wizi wa shilingi milioni 3.5 katika kituo cha benki ya Prime eneo la Embakasi unaendelea. Washukiwa watatu wakiwemo maafisa wawili wa polisi wametiwa mbaroni. Watatu bado hawajulikani walipo na wanaendelea kusakwa. Washukiwa hao wanadaiwa kuwapokonya silaha walinzi wa pesa hizo kabla ya kuiba na kutoroka. Washukiwa hao wanadaiwa kuwapokonya silaha walinzi wa pesa hizo kabla ya kuiba na kutoroka. Silaha walizotumia zilipatikana zimetupwa katika lango kuu la hospitali ya Kiambu Level 5. Jiji na Magondu, K24 saa 1.
This is a lot of money. This is millions and millions of money. So inamaanisha wameambia, oh my God, bila stress.